Ya, kwa majina ni Joseph, mimi ni mtoto wa Mzee Kikii.
Sauti.
Ni mtoto wa Mzee Kikii. Of course baba amefariki usiku wa kuamkia leo, ilikuwa saa 7:10, na of course baba alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya tezi dume na kuja kuonekana kwamba ana tatizo pia la kansa ya ini. Kwa hiyo usiku wa leo alizidiwa na ndio hapo mauti alimkuta, tulimpeleka Muhimbili na madaktari waliconfirm kama ni kweli amefariki, basi tukamwacha ile siku kwa mapumziko kwa ajili ya mambo mengine baadaye. Lakini kwa familia kama familia tulikaa kikao ya asubuhi baada ya kumpeleka mzee pale mochari, tukakubaliana kwamba plan ilikuwa kwamba tutamzika siku ya Jumatatu, kwa sababu sisi Wakatoliki wa Kristo huwa tunazika, hatuziki siku ya Jumapili. Kwa hiyo ratiba yetu inasema kwamba tutamzika siku ya Jumatatu, lakini kama likitokea la kutokea katikati, then tutajua kama tuta adjust kuzika siku ya inayofuatia au Jumatatu Jumangapi, lakini kama familia tumesema tutamzika siku ya Jumatatu.
Sawa, okay. Wapi itakuwa na saa ngapi?
Ratiba tumeipanga kwamba tuta makaburi ya Kinondoni, na nashukuru Mungu tumepata nafasi ya makaburi ya Kinondoni, na pia tunaendelea kuomba tupate nafasi pale Leaders ili wadau wake wote wapate nafasi ya kumwaga pale Leaders.
Okay, sawa. Ndani ya masaa 24 kabla ya kifo chake alikuwa anaonyesha dalili gani na pengine labda alikuwa ameongea kauli gani?
No, ndani ya masaa 24 kwa kweli, sababu alikuwa hospitali, then baada ya kuona kwamba hali sio mbaya sana, tukaiomba hospitali kwamba ituruhusu twende na mgonjwa nyumbani, na serikali hospitali ikaturuhusu kwenda nao nyumbani. Akawa kidogo na changamoto kwamba kwenye kula, but akiona mtu mtoto wake ambaye hayuko hapa, mimi au Jessica, anafurahi, huwa ukimpa chakula anakula. Lakini ghafla tu jana asubuhi alilishwa na mdogo wangu Jessica, then mchana nikaja mimi nikamlisha, alikula vizuri sana. Then jioni ndo kidogo mambo yakabadilika.
Okay, mlimpeleka hospitali majira ya saa ngapi?
Hospitali tulimpeleka wiki mbili zilizopita. Wiki mbili zilizopita, na baada alivyorudi kama nilivyoelezea, na kumpeleka mara pili wakati tukiona kwamba amezidiwa, kwamba hali sio kama ametuacha, ilikuwa ni saa 7:10 usiku ndio tukampeleka Muhimbili.
Okay. Okay, kwa kumalizia ameacha watoto wangapi na mke ama?
Tuko watoto 8, mke mmoja ambaye ni Constance ambaye ni mama yetu. Yeah.
Okay, sawa. Poleni sana.
Asante sana, nashukuru.
Haya, asante.